Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, ni wasaa wa mada na kwa wakati huu tukiwa tunasubiria hapo baadaye bajeti ya serikali ya awamu ya tano mwaka wa 4, bajeti yake hii ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni inakuwa inaingia katika mwaka wa 4 sasa, na hii itakuwa ni bajeti ya mwaka 2019 2020, bajeti ambayo ikisubiriwa na wengi sana kujua basi ni maeneo gani ambayo watu hao katika sekta tofauti tofauti watanufaika. Macho na masikio ya Watanzania yako Dodoma wakisubiri Waziri Dr. Philip Mpango akidadavua bajeti hiyo. Na kwa mwaka jana zaidi ya trilioni kama takriban trilioni 32.5 zilitengwa kwa ajili ya miradi mbalimbali, na kwa mwaka huu tukitarajia huenda ikaongezeka ikawa takriban trilioni 33 hivi na kuendelea. Hayo ndio matarajio ya Watanzania kuona mambo hayo. Lakini kwa hivi sasa tutayazungumza hayo baadaye kuhusiana na matarajio hayo ya bajeti na bajeti yenyewe, namna ambavyo inavyoweza ikatekelezeka na kuona kwamba wapi ambapo imeelekezwa zaidi. Kwa wakati huu tutaangazia kongamano la kwanza la kuwahamasisha wawekezaji kwenye sekta ya mboga mboga na matunda katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini Mashariki. Na katika kuzungumza haya basi, ambapo kongamano hili limeandaliwa na Taasisi ya Kuendeleza Kilimo Kusini mwa Tanzania, yaani SAGCOT, pamoja na kwa kushirikiana na Kituo cha Uwekezaji, hali kadhalika na Chama cha Wazalishaji wa Matunda na Mboga Mboga TA. Ninaye Godfrey Kirenga, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Kuendeleza Kilimo Kusini mwa Tanzania kwa maana SAGCOT. Yuko hapa studio, tutaangazia kuhusiana na hilo kongamano la kwanza na la aina yake ambalo linatarajiwa kufanyika hivi karibuni la kuhamasisha sekta ya mboga mboga na matunda. Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi njema, nashukuru sana kwa kutukaribisha.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Tena umekuja siku nzuri sana leo ambapo macho ya Tanzania, watu wote wa aina yoyote, wasomi, hata wale ambao wanapenda kudodosa dodosa mambo, wakitarajia kwamba bajeti ya leo italeta afwan katika maeneo yao.
Ndio, ndio, sawa sawa,
Kwako wewe vipi, ambapo wewe ndio umebobea katika sekta ya kilimo, matarajio yako nini?
nashukuru sana. Kwetu sisi katika sekta ya kilimo tuna matarajio makubwa sana kwenye bajeti hii. Kwa sababu kwa kweli tangu serikali hii ya awamu ya tano iingie madarakani, tumekuwa tunaona namna ambavyo imekuwa ikitoa mchango mkubwa katika maendeleo ya sekta hii. Kwa mfano, ukiangalia sekta ya kilimo inahusisha mambo mengi. Watu wengi huwa wanafikiria kupanda mazao, kuvuna, lakini unahitaji huduma nyingi sana. Kwanza kabisa eneo hilo ambalo linahitaji mbegu bora, mbolea, pamoja na viuatilifu, unahitaji zana za kilimo, unahitaji wataalamu, unahitaji vituo vya utafiti, unahitaji taasisi za kusimamia kuanzia wizara yenyewe mpaka na taasisi zake. Kwa kweli zimekuwa zinapata huduma na kuna maendeleo ambayo yamekuwa yanafanyika, mageuzi, kuboresha na kuangalia jinsi ambavyo tunajikita kutekeleza malengo ya mpango wetu wa kujiendeleza kufikia uchumi wa kati. Lakini muhimu zaidi ni zile sekta zingine ambazo zina mahusiano ya karibu sana na sekta ya kilimo.
Ndiyo.
Kwa mfano, tunaangalia kazi kubwa sana ambayo inafanyika kwenye ujenzi wa miundombinu, kuanzia barabara, reli, viwanja vya ndege, bandari. Alafu vile vile jambo lingine la muhimu ambalo linafanyika kwa nguvu sana kuliko watu wengi hawafahamu, kuliko nchi nyingine nyingi Afrika na pengine katika ulimwengu wa nchi zinazoendelea, upelekaji wa umeme kwa wananchi. Hii kazi inayofanyika huko kupeleka umeme kila kijiji sio mchezo bwana. Sasa ukienda vijijini kule wengi ni wakulima na watakaofaidika na umeme ule kupatikana ni wakulima. Kwa hiyo nimezungumzia hiyo miundombinu, lakini Kuna kazi nyingine ambayo ni ya muhimu sana ambayo inafanyika, kazi ya kuhakikisha kwamba masoko ya uhakika yanapatikana. Hili eneo ni eneo la muhimu sana. Kwa mfano, ni vizuri sana mtu anapoenda kulima ajue anauza wapi. Sasa huko nyuma imekuwa ni kwamba soko limekuwa lina changamoto zake. Lakini sasa hivi kwa mfano ukiangalia juhudi ambazo zimefanyika na serikali kuhakikisha mahindi yanapata soko, ukiangalia kufunguliwa kwa masoko, mipaka, kupeleka mazao nje, haya ni mambo ya muhimu sana. Sasa haya yote haya unahitaji vile vile kusimamia ubora wa mazao, taasisi kupima. Unajua unapouza mazao nje na ndani kuna viwango vyake. Unaona taasisi hizi zinatoa huduma ambazo ni za muhimu sana. Kwa hiyo ukitizama kilimo unatizama na upana wake kwenye uzalishaji, usafirishaji, juhudi ambazo zinafanywa kwenye viwanda sasa hivi kuongeza viwanda. Viwanda vingi sana vitakavyokuwa vinafanya kazi hapa nchini ni viwanda ambavyo vinalishwa kutokana na malighafi. Wanasema 65% ya malighafi ambayo inatumika viwandani sasa hivi na hata siku zijazo zitakuwa zinatoka kwenye kilimo. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo serikali hii ya awamu ya tano imejipanga katika kusaidia sekta ya kilimo, na hii yote inatoa fursa. Lakini labda nimalizie kwa jambo moja ambalo ni la muhimu na watu wengi wamekuwa walifahamu. Sera, kanuni na sheria zimebadilishwa kuongeza fursa kwa mkulima, mfugaji wa Tanzania. Kwa mfano, nchi yetu imekuwa inaagiza sana mafuta ya kula kutoka nje. Imekuwa tunaagiza maziwa, tunaagiza sukari. Unaona, haya mazao, hata matunda na mboga mboga, haya ni mazao ambayo yanaweza kuzalishwa na Watanzania wengi sana. Mpaka viazi mviringo hivi, hivi viazi mbatata vilikuwa vinaagizwa kutoka nje. Lakini sasa hivi kuna juhudi mbalimbali zinafanyika. Kwa mfano, sheria imebadilishwa kulinda soko la wazalishaji wa mbegu za mafuta hapa nchini. Unaona sasa hivi kuna mwinuko mkubwa sana wa kuzalisha zao la alizeti, lakini vile vile kuna uwekezaji mkubwa sana unafanyika kwa ajili ya zao la migazi au mawese, kusudi tupunguze kuagiza mafuta kutoka nje. Tunatumia wastani wa shilingi bilioni 400 kwa mwaka kuagiza mafuta ya kula. Hali kadhalika zao la sukari. Haya ni mazao ambayo yanaweza kuzalishwa, na unapozalisha mazao haya hapa nchini unayasindika, sio ajira tu kwa mkulima, lakini unatoa ajira kule viwandani. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba ile pesa ambayo ilikuwa inaenda nje kwenda kutengeneza ajira kule inabaki hapa, na hiyo inatuongezea upatikanaji wa pesa, fursa na vile vile mitaji mingi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanafanywa na serikali katika kuongeza fursa kubwa zaidi. Kwa mfano sekta ya maziwa na kuku, kuna uwekezaji mkubwa sana unafanyika. Hii imetokana na vile vile maamuzi ya kisera ya kuongeza gharama za kuagiza maziwa haya ya ng'ombe haya kutoka nje kuja ndani. Kwa hiyo utaona viwanda vyetu kama Tanga Fresh, Dar Fresh, Asas, sasa hivi mauzo yao yameongezeka. Maana yake nini? Maana yake mkulima na mfugaji anazalisha maziwa mengi na anaingia sokoni kwa uhakika zaidi.
Mkurugenzi, mwaka jana tulikuwa na ndo tunamaliza hii bajeti ya mwaka jana, tunamaliza leo, na leo tunatarajia bajeti nyingine kwa mwaka 2019 2020.
Ndio. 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 Naam.
Utekelezaji wa bajeti iliyopita, hasa kwa kiasi kikubwa cha fedha kilitengwa katika maeneo ya umwagiliaji, umetekelezwa kwa kiasi gani?
Kwenye eneo la umwagiliaji ni eneo ambalo nikiwa mkweli ni kwamba nafikiri umeona hatua ambazo zimechukuliwa na serikali hivi karibuni. Ni eneo ambalo limekuwa na changamoto. Hakukuwa na ufanisi ambao ulikuwa unategemewa. Sasa hivi ile tume ya umwagiliaji, uongozi umebadilishwa. Na kama ulisikiliza vizuri Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati alipokuwa anatoa taarifa zake serikalini kwenye vikao hivi vya siku za karibuni, alieleza kwamba ule uongozi unabadilishwa, alafu utakuwa na muundo mpya pale ambao utawekwa katika utaratibu ambao utaongeza ufanisi zaidi. Sasa hii inatuambia nini? Hii inatuambia kwamba kwanza kabisa huku nyuma kumekuwa na malengo na nia njema, lakini kumekuwa na utekelezaji ambao ulikuwa na changamoto zake. Sasa hivi eneo ambalo linamwagiliwa ni kama hekta 475,000. Lengo la serikali itakapofika mwaka 2035 tuwe na hekta milioni 1 ambazo zitakuwa chini ya kilimo cha umwagiliaji. Hilo lengo sio dogo.
Kwa hiyo inabidi tujipange kweli kuhakikisha kwamba tuna uwezo, mitaji, lakini ushirikishwaji wa wananchi hasa sekta binafsi, lakini vile vile mchango wa serikali katika hilo na taasisi zake za fedha, hasa benki yetu mpya ya kilimo, kuhakikisha kwamba inatoa mchango hilo liweze kufanyika.
Ya kilimo.
Sasa hili ni la muhimu sana. Ukiangalia kwa mfano kwenye kilimo hiki cha mboga na matunda ambalo baadaye tutaongelea kidogo, sehemu kubwa ya kilimo hichi kinategemea sana uhakika wa upatikanaji wa maji.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaangalia haya mageuzi ambayo yanafanywa kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji kwamba ni fursa kwa sekta hii ya mboga, matunda na viungo. Kwa hiyo nchi yetu ina fursa kubwa, wataalamu wapo, na sasa hivi serikali imeweka nia ya kusimamia hilo na kuendelea kuwekeza fedha za mlipa kodi wa Tanzania kuendeleza hilo.
Na fursa kubwa.
Swala lilikuwa ni usimamizi, na uhakika sasa hivi safari hiyo imeanza.
Safari imeanza.
Yeah.
Umezungumzia swala la umwagiliaji na hasa eneo kubwa ambalo tuko nalo ambalo kwa kiasi kikubwa bado halijatumika.
Ndio.
Tuzungumzie sasa hilo kongamano ambalo ni la kwanza kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya mboga mboga na matunda ambalo linatarajiwa kufanyika Nyanda za Juu Kusini, mashariki mwa nchi yetu. Unafikiri linakuja na mpango gani kongamano hili la kusaidia hao wakulima mboga mboga, wa matunda na vitu hizo ambavyo umesema kama viungo
Kwanza kabisa kabla ya kujibu swali lako, naomba tu nichukue fursa hii kutoa shukrani kubwa sana kwa washiriki wenzetu katika maandalizi ya ile kongamano. Kazi kubwa sana imefanywa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, Tanzania Investment Center. Jana tulikuwa tumetoa taarifa rasmi, nilikuwa nimeshirikiana na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo, Bwana Geoffrey Mwambe. Tulishirikiana naye kutoa taarifa rasmi, lakini vile vile ushiriki wa taasisi ya au chama cha wakulima wa mboga na matunda Tanzania, inaitwa TAHA, Tanzania Association of Horticulture, na lengo kubwa la kushirikiana kwetu ni kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukaweka nguvu zetu pamoja kuhakikisha kwamba tunawaleta wadau wetu. TIC italeta, inaliuza lile eneo, maanake wao wanahamasisha uwekezaji. Sisi vile vile tunawaleta wadau hasa kutoka serikalini, sekta ya umma, lakini vile vile sekta binafsi ambao tunashirikiana nao. Sasa hivi tuna wadau karibu 120 ambao tuko nao ndani ya mpango wetu huu wa SAGCOT. Lakini vile vile TAHA ina wadau wengi sana wa sekta binafsi ambao wamewekeza kwenye sekta hii ya mboga, matunda na maua. Sasa kinachojitokeza hapa ni kwamba maeneo ya nyanda za juu huwa ni maeneo ambayo yanastawisha zaidi mazao haya ya mboga, matunda, maua na viungo kuliko maeneo mengine. Sasa Tanzania tumejaliwa hayo maeneo. Kuna mikoa hii ya kaskazini kama Arusha, Kilimanjaro na Tanga, lakini eneo kubwa zaidi liko katika mikoa ya kusini, hasa mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya, Ruvuma pamoja na kule Katavi na Rukwa. Sasa hili eneo la kaskazini kidogo kazi kubwa imefanyika kule, na ilikuwa ni kutokana na ukaribu wake na nyanda za juu za Kenya. Kwa hiyo ukitoka Arusha pale na Moshi kwenda Nairobi ni rahisi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi uwekezaji ule kuiga ni nini ambacho wenzetu wanafanya kule Kenya.
wanafanya Kenya?
Yes.
Ndio.
Sasa huku kusini huku kidogo ilikuwa imetengwa, ni mbali kidogo. Lakini eneo hili la mikoa ya nyanda za juu kusini ni kubwa, si ajabu hata mara 20, mara 40 ukilinganisha na ile iliyoko katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini. Lakini uwekezaji ambao umefanyika kwa ajili ya kuendeleza mazao haya ni kidogo sana. Sasa wakulima wanalima kutokana na uzoefu, na wamekuwa kwa kweli sehemu kubwa soko la mazao haya nchini imekuwa inategemea sana uzalishaji wa mazao hayo katika mikoa hii. Na hapa tunazungumzia mazao gani? Kwa mfano, mlaji wa mboga mboga Tanzania anapenda kula zao ambalo ni fresh. Kwa hiyo hapa tunazungumzia mazao kama nyanya, karoti, kabichi, njegere, viazi, maharage, unaona na viazi vitamu.
Maharage macha.
Vinatoka kwa mkulima, vinawekwa kwenye gari na maboksi, vinapelekwa sokoni. Pale sokoni Yule msambazaji anachukua anapeleka gengeni, anauza. Sasa hilo ndio soko ambalo lilikuwa linapatikana. Na hili soko ni zuri, lakini kuna haja ya kuongeza ufanisi. Kwa mfano, utaratibu wa uvunaji kwenye kilimo, kwanza kuongeza tija. Tija na uzalishaji kwa mazao haya kwa sehemu kubwa ni inafikia 25% tu ya lile ambalo linawezekana. Hili ni kweli kwa nyanya, kabichi, viazi na mazao mengine. Mbinu ya kumtoa pale kwenye 25% umfikishe angalau 70% zipo kwa wataalamu.
Ni zipi hizo? Ndio hizo kuongeza bajeti.
Zipo. Aha, ngoja sasa nitakwambia. Lakini vile vile unapovuna mengi yanapotea, karibu 50% ya yale mazao ambayo yanavunwa. Kwanza kule tija ni ndogo, alafu baada ya kuvuna unaweza ukapoteza mpaka 50% kwa kutokana na usafirishaji, lakini uhifadhi ambao sio mzuri, lakini vile vile machache sana yanasindikwa, wakati ambapo sisi tunahamasisha viwanda. Umeona eh? Lakini mlaji inapofika kwa mlaji vile vile kunakuwa na vitu vingi sana, viwango vya ubora, kupatikana kwa wakati na katika bei nafuu. Hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa. Sasa hapo tunazungumzia ule mnyororo wa thamani. Kwanza kabisa angalia soko linahitaji nini. Na kwa soko ambalo tunakuwa tunalitizama sisi miaka yote ni soko la ndani. Lakini ndugu yangu nikwambie, soko la nchi zilizotuzunguka sisi kama Tanzania ni soko kubwa sana na hatujalitumia vizuri. Hilo moja. Kwa mfano, vitunguu, nyanya kutoka Tanzania pamoja na viazi vinahitajika sana kwenye nchi ambazo zimetuzunguka. Umenipata hapo?
Nafahamu hilo.
Sawa eh? Lakini ukitizama na matunda kuanzia hasa matunda kama machungwa, avocado na vitu vingine, wanakuja wao kununua, wanapeleka na wanaenda alafu saa nyingine wanauza nje kama bidhaa ambazo zimetoka kwao.
Tanzania wanapeleka hasa Kenya. Kenya wanachukua kwao.
Sasa hili tunaliona hili na tunalitafutia mbinu, na kuna sehemu ambayo tumeshaanza kulifanyia kazi, nitakwambia. Hilo moja. Kwa hiyo anza kwanza kuangalia soko inahitajika soko gani. Sisi tumekuwa wataalamu wa soko la ndani. Hili soko ni dogo, litaongezeka zaidi tukiongeza za nchi jirani. Lakini sasa hivi dunia inaenda kwenye mtizamo wa kwamba lazima ule chakula ambacho ni bora, chenye afya na lishe bora.
Wana
Sehemu kubwa ya chakula hicho kinatokana na mboga na matunda.
mazao ambayo yamezalishwa bila kutumia mbolea, kwa maana hiyo nasema kilimo hai.
Kilimo hai. Lakini
Kilimo hai.
swala sio kutumia mbolea au kutokutumia mbolea. Swala ni kwamba utumie hizo pembejeo kwa kufata masharti kusudi upate zao lililo bora. Sasa wenzetu wale ambao wanahitaji hayo mazao kwenye nchi zilizoendelea, Ulaya na Marekani, Mashariki ya Mbali, pamoja na nchi za hapa Dubai, Warabuni, wanahitaji hayo mazao.
Ndio.
Sisi hatujawa na uwezo wa kwenda kule kama inavyotakiwa. Kwanza kabisa mazao yetu yana ladha bora. Ukila nyanya ni nyanya, ukila tango ni tango, kitunguu ni kitunguu. Wenzetu wale ambao mazao yao wanazalisha huko katika mbinu wanazijua, huwezi kutofautisha nyanya na tango.
Ukila kitunguu unajua unakula nyanya. Unahisi
Sasa ukipeleka mazao yetu yale nakwambia, du, mbona hii ina ladha mara mbili mara tatu ile iliyozoea. Kwa hiyo yanapendwa. Sio yanapendwa huko Ulaya tu na Mashariki ya Kati, lakini hata nchi zilizotuzunguka. Watu wengi sana wanajua, kwa mfano mchele wetu una ladha nzuri, wanauita tule na bwana. Sasa ule mchele
tule na bwana ndio mchele wenyewe unavyoitwa.
we huko nje huko wanaujua kama Kilombero, wana majina yao. Ule mchele nakwambia mpaka uishe, mchele wa Tanzania ndio mchele mwingine unauzwa uliotoka maeneo mengine.
Sasa mkurugenzi.
Sasa hii ina maana kwamba mazao yetu yana fursa ya soko lile.
Sawa.
Sasa kwenye kongamano hili tutazungumzia masuala ya masoko, tutazungumzia masuala ya kuongeza tija na uzalishaji, tutazungumzia masuala ya uhifadhi, na tutazungumzia vile vile ni namna gani mazao haya yanavyoweza kwenda kwenye viwanda.
Sasa mkurugenzi, nataka kufahamu kuhusiana na mbinu hizo za kufanya sisi tuweze kuzalisha, kukizi soko la ndani na la nje.
Ndio.
Nataka unieleze wenzetu ambao wanachukua mazao yetu na kwenda kuyabadilisha na kusafirisha nje ya nchi na kuonekana kwamba wao ndo wanazalisha, wanatumia mbinu gani? Je, wanaongeza bajeti katika uzalishaji? Serikali yao inafanya nini? Au wakulima wenyewe ndo wanajituma kwa kiasi hicho, ama dona wadau wa maendeleo kama nyie ambao mko hapa nchini kwetu, wao nchini kwao wana wafund, wanaongeza fedha katika nani kuhakikisha na Wanatafuta mbinu za kisayansi ili kufanya hivyo. Ni kitu gani wanachofanya
Kwa kweli nitakuambia ndugu yangu, mimi nimekaa kwenye sekta hii ya kilimo kwa muda mrefu na nimekuwa najiuliza hili swali mara nyingi sana. Hivi wa Kenya, South Africa, India na wenzetu ni kitu gani wanachofanya kiasi kwamba wanatawala soko
mpaka tunaletewa nani lile tunda la apple hapo, wakati Iringa kule wana hali ya hewa nzuri ya kuweza kuzalisha?
hapo kutoka nje? Sawa sawa. Au nchi ndogo kama Waholanzi inakuwaje ni nchi ambayo ni ya pili kwa biashara ya mazao ya kilimo duniani baada ya Marekani, wanawazidi hata Brazil na watu wengine. Nimegundua kitu kimoja. Usilolijua ni kama usiku wa giza. Tanzania kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa hatuvijui, na hivyo vitu ambavyo tumekuwa hatuvijui vingi viko katika ujuzi na weledi uliopo ndani ya sekta binafsi. Biashara ya mazao haya kama mboga na matunda ambayo ni wanaita high value, mazao ya thamani kubwa, lakini vile vile yanaharibika kwa haraka, perishable. Ni mazao ambayo yanahitaji sana umahiri na ufundi na ujuzi ambao sehemu kubwa ya hiyo iko ndani ya sekta binafsi. Sasa sekta binafsi ya Tanzania kwa sehemu kubwa ni wakulima wadogo. Sasa wale wakulima wadogo na wataalamu wetu sana sana tulikuwa tunawafundisha tija na uzalishaji. Sasa unapoenda kwenye mbinu za mnyororo wa soko, hii kidogo ilikuwa inatupiga chenga. Lakini sasa kutokana na mtizamo wa sera serikali kuhakikisha kwamba tunapata wawekezaji wanakuja, wanawekeza hapa, watu wetu wanaajiriwa kule, wanapoajiriwa wanajifunza na wao mbinu wanazotumia wale watu. Nitakupa mfano mmoja. Njombe kwa miaka karibu 10-15 wamekuwa wanazalisha tunda la avocado. Na lile tunda lilokuwa wanazalisha, Wakenya walikuwa wanakuja, wanalinunua, wanalipeleka Kenya, wanalipackage kama product ya Kenya, inaenda kwenye soko.
Kuchukua
Tanzania ilikuwa haionekani. Kuanzia mwaka juzi tulimkaribisha mwekezaji mmoja. Akaja pale, kampuni inaitwa Tanzanite. Akaja pale, yeye kazi yake ilikuwa ni kuangalia viazi. Akagundua kwamba mbona kuna avocado nyingi hapa? Mbona nikienda sokoni sizioni? Akachukua sample, akaenda kule na binti wa Kitanzania. Wakaenda kuiuza. Baada ya muda wale watu wakawa wanapiga simu, wanasema hizi avocado zimetoka wapi? Naambia Tanzania. Tanzania wanazalisha avocado. Ilikuwa nchi ya Uholanzi. Akaambia ndio zipo. Akaambia tuletee. Hivi tunavyozungumza, mwaka jana amepeleka sijui tani 400. Mwaka huu tayari ameshanunua tani kadhaa, amepeleka, amejenga pack house pale. Baada ya watu kuona amejenga pack house na anaweza kuuza moja kwa moja, kuna makampuni kama matatu ambayo yameshakuja pale Njombe, yanatengeneza, yananunua avocado kwa wakulima, yanazipack kama product of Tanzania, ziko kwenye soko. Kwa hiyo ile kampuni ya nje ilikuja, Watanzania wameiga na wenyewe wanafanya hiyo biashara. Lakini sasa huyu bwana alipokuja pale akagundua, ala, mbona kuna tangawizi hapa? Hizi
Tanga huko wanazalisha.
tangawizi hizi zinazalishwa nyingi sana Songea, Ruvuma. Akasema hizi mbona haziendi kwenye soko na kule nyumbani kwetu Ulaya tunazihitaji? Kwa hiyo ameanza kuweka utaratibu wa kupeleka tangawizi. Kwa hiyo tangawizi za ndugu zetu pale Ruvuma zitaanza kupata soko. Lakini akagundua vile vile kuna passion fruits nzuri. Unajua mapession yale nzuri. Akasema na hizi vile vile zinaweza zikaenda. Kwa hiyo na mwaka huu na yeye anaanza. Kwa hiyo alianza viazi kuzalisha mbegu, akaja kwenye avocado, yuko kwenye passion fruits, sasa hivi yuko kwenye tangawizi. Sasa mwakani kutakuwa na Watanzania na wenyewe watakuwa wanauza tangawizi na watakuwa wanauza passion fruits. Kwa sababu tunajifunza, tunaondoa ule usiku wa giza. Sasa kwenye kongamano kama hili kutakuwa na watu kama hao ambao wanakuja. Na mara nyingi unapokuwa unashirikiana na mwenzako ambaye anajua apeleke wapi, na wewe unamkaribisha, anakupa fursa ya kujifunza wewe ufanye nini. Kwa hiyo hivi ndio baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tunavifanya SAGCOT. Wale ambao tunashirikiana nao ni shamba darasa la mbinu za kupeleka sokoni, kwa sababu hata Kenya ambako tunawazungumzia kwamba wanazalisha sana hizi mboga na matunda wanapeleka sokoni, darasa lao walilipata kutoka kwa wale wawekezaji wa kikoloni.
Mazao ya mboga mboga na matunda. Sawa sawa.
Sisi hatukuwa na wakoloni waliokaa muda mrefu kama kule Kenya au Zimbabwe. Sisi tunalifanya si wenyewe, lakini tunalifanya katika utaratibu wetu. Kwa mfano kama juzi umeona mwekezaji ambaye amekuja hapa, kampuni imefunguliwa ya simu, si ndio? Tanzania kuna share zake mle ndani. Ndani ile kampuni ile Mimi nakwambia si ajabu baada ya miaka 10, 15, sawa, atazaliwa Mtanzania ambaye atawekeza katika kampuni ya simu ya siku zijazo. Maana unajua hizi teknolojia zinabadilika.
Zinabadilika.
Sawa? Hivyo ndio namna ambavyo wajasiriamali wa kesho wa Kitanzania watapatikana.
Kwa hivyo unahisi kuwepo kwa makongamano na hasa kwa hili kongamano la kwanza ambalo linatarajiwa kufanyika huko maeneo ya Nyanda za Juu Kusini, mashariki mwa nchi yetu, unahisi litatua sasa maono, mitazamo mipya kwa wakulima kutokana na kukutanisha wadau wa sekta mbalimbali?
Ndio. Kwa kweli pale watakuja wadau mbalimbali. Kwanza kutakuwa na wadau kutoka serikalini, na serikali ina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya kilimo, kwa sababu kuna sera, taratibu na sheria zinasimamiwa na serikali pamoja na taasisi zake zilizoko za kilimo, za Wizara ya Biashara, miundombinu na vitu vingine, huduma zile ambazo zinatolewa na serikali. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba wale ambao wanataka kuwekeza, mwekezaji wa ndani, mkulima mdogo, wa kati, mkubwa na wale kutoka nje, kwamba kuja kuwekeza hapa ni eneo ambalo linatabirika na tuko tayari kuendeleza. Hiyo moja. Lakini pili, wenzetu ambao wamo humu nchini, makampuni yaliyoko humu pamoja na hata hili la kwenu hili ni kampuni kubwa, tunawakaribisha na wenyewe waje. Tunajua wanafanya kazi nzuri sana hasa kwenye usindikaji wa nafaka. Lakini eneo ambalo linakuwa kwa kasi kubwa sana, karibu asilimia 10, 15 kwa mwaka, ni mazao haya. Kwa hiyo tunawakaribisha na wenyewe waje wawekeze katika hili eneo. Sawa? Lakini vile vile kuna wawekezaji kutoka nje ambao wana teknolojia nyingi tunazozihitaji hapa, hasa kwenye mbegu, pembejeo, uhifadhi, storage, post harvest teknolojia baada ya mavuno, alafu vile vile usindikaji. Viwanda vya kusindika mazao ya mboga na matunda ni viwanda ambavyo ni vizuri sana. Kwanza vinatoa ajira ya watu wengi, hasa vijana, lakini vile vile inaongeza thamani ambayo inaleta mapato makubwa zaidi. Sasa viwanda vya namna hiyo sio vingi. Kwa mfano nikichukulia mfano wa kiwanda kikubwa cha usindikaji wa nyanya ambacho kiko pale Iringa, kina uwezo wa kusindika tani 200 kwa siku. Kimeongeza nguvu ya kile kiwanda cha Dabaga ambacho kila mtu alikuwa anakijua. Sasa tani 200 za nyanya, ndugu yangu, sio ndogo kwa siku.
Sio ndo?
Sasa hilo ni soko la uhakika. Lakini hatuagizi tomato tena kutoka China, zile tomato paste.
Kwa hivyo sasa hivi hatuagizi tomato sijui nini chini.
Watanzania wachache watakuwa wanajua kwamba baadhi miaka miwili mitatu kwenda nyuma huko, sehemu kubwa ya zile ukiwa unanunua unakula chips unaweka ile tomato sauce, ile sosi ilikuwa inatoka China, inakuja kwenye madramu ya lita 200 200.
Tomato zile.
Sasa hivi hiyo inasindikwa pale Iringa, kwenye pale Dabaga pamoja na kiwanda kile cha Dash. Sasa viwanda kama hivyo vinahitajika. Kile ni kiwanda kimoja tu, lakini ule ni mfano.
Kwa hiyo nyanya soko la nyanya limepatikana, hatuna shida.
Soko la nyanya limepatikana, lakini bado dogo.
Bado dogo.
Kwa hiyo hapa tunaenda kuhamasisha na tutatumia mifano kama ile, kwa tayari ipo na nyanya bado zinazalishwa. Kusudi uweze kuzalisha nyanya za kusindikwa kwenye viwanda, inabidi uongeze tija kwa eneo. Unaweza kukuta sasa hivi tija kwa eneo ni tani 10, wakati ambapo inatakiwa tija ifike tani kama 60 au 120 kwa hekta. Sasa ukifikisha huko unaweza ukauza katika bei ambayo inaweza ikasindikwa kwenye viwanda. Sasa pale ndio tutaulizana mbinu gani? Mbegu bora, zile agronomic practices, yani zile kilimo bora kile, lakini vile vile kuvuna na usafirishaji kusudi iweze kufika kiwandani kwa bei ambayo inaeleweka na kwa urahisi. Sasa tija ya namna hiyo ndio ambayo itatoa mazao yanaweza kwenda kwenye kiwanda kikafanya kazi.
Huyo ni Godfrey Kirenga, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kuendeleza kilimo kusini mwa Tanzania SAGCOT, akizungumza nami na hasa kuhusiana na kongamano la kwanza la kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya mboga mboga na matunda katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Tumalize malizie yetu na sekunde chache, muda umetupa mkono.
Ndio.
Kongamano lenyewe linafanyika lini na wapi?
Kongamano hilo litafanyikia mjini Mbeya na litafanyika siku ya tarehe 17 na 18. Mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wadau wote katika kongamano hilo. Kutakuwa na matangazo mbalimbali ambayo yatakuwa yanaeleza kuhusu kongamano hilo na wadau gani ambao inabidi waje katika hiyo. Kimsingi kila mdau ambaye anataka kuwekeza katika ile eneo anakaribishwa.
Lakini vile vile tufuatilie katika vyombo vya habari kwa sababu najua sio kila mmoja anaweza akaja. Ama uko kwenye ile mikoa Nyanda za Juu Kusini au hata kama uko kwenye maeneo mengine Tanzania. Mimi napenda niwahamasishe hasa vijana kwamba wafuatilie na ikiwezekana baada ya pale waje tuwape maelezo zaidi, tuwaunganishe. Na sio lazima, mara nyingi watu wanafikiria kulima tu. Kuna fursa nyingi kama nilivyozungumzia, kuwekeza kwenye viwanda, kuwekeza kwenye usafirishaji, kuwekeza kwenye storage, lakini kutoa huduma kama pembejeo, mbolea, madawa, pamoja na hata kutoa mafunzo ya utaalamu, huduma za fedha. Hivi vyote vinahitajika kwenye kilimo hiki. Kilimo cha mboga na matunda ni knowledge intensive. Umesikia? Kwa hiyo watu wengi ambao wana ujuzi wa aina fulani ambao unaweza ukamsaidia mkulima, hebu chungulia uone ni namna gani unaweza ukatoa mchango. Na nimalizie tena kwa kutoa shukurani kwa serikali, lakini na wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, na sisi hasa mashirika ya maendeleo. Kuna mradi wa mboga na matunda ambao unafadhiliwa na USAID, na lakini vile vile kuna miradi ambayo inahusika na masuala ya lishe, wafadhili mbalimbali ambao tunafanya nao kazi kama shirika la maendeleo la watu wa Uingereza, na vile vile huduma ambazo zinatolewa na halmashauri na mikoa yetu na Wizara ya Kilimo. Wote hao tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Na
Jumla ya wakulima mboga mboga ngapi takwimu zinaonyesha hivi sasa?
unajua ni karibu milioni 4 hapa Tanzania, milioni 4 na zaidi hapa nchini, na wanazalisha mazao mengi. Ishu kubwa ni kwamba tufanye nini kusudi yale mazao yaweze kuwaletea fedha na utajirisho zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma.
Asante sana Godfrey Kirenga kwa kushirikiana nami. Hao wakulima zaidi ya milioni 4 wa kilimo cha mboga mboga na matunda, na wao hii leo macho yao masikio yao yakiwa bungeni kusubiria kwa namna gani bajeti hii ambayo inasomwa leo, bajeti kuu na serikali, itakavyoweza kuwanufaisha, na hasa ukizingatia wana mambo mengi, masoko, miundombinu ya kusafirisha bidhaa zao na mambo kama hayo. Tupate mapumziko mafupi katika mchaka mchaka huu wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, nitarejea tena baadaye.